Hii Qur'an yazungumza wazi, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma wenu ni umma mmoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza kushikamana, tusifarikiane, na dalili ziko nyingi katika Qur'an kuhusu umuhimu wa jambo hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hili lililowapata ahlul kitab, kisha akasema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na umma wangu watatofautiana, watakhtalifiana makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, yote motoni, ay mutawaada bin nar. Na haya maneno aliyozungumza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu ukieleza hii hadithi sijui huifahamu vipi, wakwambia ona, bwana, watu wote makafiri wambakia wao tu. Sijui wakusudia yani kusema hivi ili kuchafua majina ya ahlus sunna, ama labda pengine kwa sababu ya bid'a. Sababu bid'a yamfanya mtu awe ahmaq, yani bongo lake liwe zito, haelewi. Alisema maneno haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kututahadharisha sisi tusije tukawa katika hao, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Sasa nyinyi mnaowasema tuungane bwana sote, lipi hilo moja alilikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ushawahi kujiuliza hilo kundi moja peke yake ambalo limesalimika na upotofu hapa duniani na kesho akhira biidhnillahi ta'ala litakuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lipi? Kama hujiulizi hili swali Muislamu, basi wewe wacheza na dini yako wewe. Wallahi wafanya mchezo na maisha yako ya dunia na akhira. Wewe wasikia mtume wako sallallahu alaihi wasallam asema kulluha fi nar, huogopi? Illa wahida, isipokuwa kundi moja. Sasa hapa ndio ujiulize lipi kweli. Ukijiuliza hilo swali, jawabu analo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa na masahaba wake, qala hum ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale watakavyokuwa kama nilivyokuwa mimi leo na masahaba wangu, salafu salih. Sasa hapa ndio Muislamu yujiangalia, je, hii dini ninayoifuata ndio hii hii aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kabla ya kuzuka aliyozuka? Jawabu unalo mwenyewe. Kila unachokifanya ukiweke katika mizani ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ukiangalie hiki kweli kilikuwepo wakati ule akiwa Mtume sallam na masahaba wake. Hapa muhimu sana ujiulize hili. Sikaa kulalamika tu, kazi yao kusema wao peke yao, si wacha kulalamika. Ni pepo na moto ndugu yangu, kaa chini ufikirie makini. Na Allah hili pia nkwambia, antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Shida hamtaki kufanya ibada ya kufikiria. Kufikiria ni ibada. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, Allah akawasifu waja wake wema, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard liqaumin yatafakkarun. Hii ni ibada hii, na Allah yuipenda ibada hii ya kukaa chini. Sasa wewe kaa chini peke yako kando hivi, hebu achana na taasub na nini, kaa chini peke yako, kisha ujiulize swali, hivi mimi ninavyokwenda, hili ndiyo kundi ninalolifuata, ndiyo hili ambalo Mtume sana alikusudia? Hebu niangalie sifa za alivyokuwa Mtume swalla sallama na masahaba wake. Je, mimi niko hivyo? Jawabu unalo mwenyewe. Kisha ukishapata jawabu, simama katika mstari ulionyoka, fastaqim kama umirta. Hebu sikiza vizuri aya, fastaqim kama umirta, sio aratta. Fastaqim kama umirta, usimame katika njia kama ulivyoamrishwa. Na ikiwa haya aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na umma wake pia, waman taba ma'aka. Kwa dini si unavyotaka wewe, dini ni ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na alivyokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ahlul kitab wao walitunga dini yao kando, sio ile sheria walioteremshiwa na Allah. Ama wakiletewa mitume, fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun, wengine waliwakadhibisha, wengine waliwaua, wataka kile kinachokwenda na matamanio ya nafsi zao. Na mara nyingi haki yaenda kinyume na vile unavyotaka wewe. Walau ittaba'a alhaqqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ardu wa man fihin. Lau kama haki ingelikuwa yafuata matamanio ya nafsi za watu, basi mambo yangeharibika, hata mbingu na ardhi zingeharibika na vilivyomo ndani yake. Lakini mara nyingi utakuta ile haki nafsi yako haitaki, ina uzito. Sasa ndio mtihani uliopewa wa mujahadatun nafs,